Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Sasa tunaona katika ibada hii ya wakati ulioamriwa kuna mtu anaenda kuhudumiwa kwa kutegemezwa na roho iliyotulia ndani. Atafanywa upya kwa roho iliyotulia ndani. Sasa hiki kinachosemwa hapa ni nini? Roho Bwana anaposema ya kwamba wakati huu ulioamriwa anaenda kuifanya roho ya mtu mmoja ipate utulivu wa ndani, ana maana gani? Ana maana ya kwamba, ndio maana umeona mwanzo hapa anasema, E Mungu uniumbie moyo safi. Mungu anautengeneza, anauumba moyo safi, yeye ndo anayofanya moyo uliotulia ndani, kwa sababu yapo mambo mengi yanayoweza kafanya moyo usitulie. Moyo usitulie. Kuna mtu anaweza akawa katika mawazo ambayo yanamfanya moyo wake usitulie, yani anawaza tu kufa, anaona kama hataweza kuishi miaka mingine 20 30 mbele, anaona kama ni kitu kisichowezekana, anahisi labda na magonjwa sio muda mrefu yataonekana, yani anawaza. Hayo ni mapando ya nguvu za giza yakiingia ndani ya mtu, lengo lake ni kufanya roho isitulie, roho isitulie. Kwa sababu kuna faida kubwa ya kutulizwa moyo, kwa sababu roho inapotulia uzima unaingia ndani. Biblia inaeleza kwa habari ya kuulinda moyo, kwa sababu ndipo kuna chemchem za uzima. Kwa hiyo endapo kama moyo hautatulia ndani, inamaanisha hakuna uzima kwa huyo mtu kabisa. Unaweza kukuta shetani akapanda roho isiyotulia, roho isiyotulia kupitia madeni. Unakuta mtu tu roho haina utulivu ndani, haina utulivu. Ukijaribu ukiwaza madeni unayoyapitia unakuta hauna utulivu. Lakini sio kwamba watu wote wanaodaiwa wanakosa utulivu. Kuna wengine wanadaiwa na wala wana amani kabisa, wana mikopo benki mikubwa, wamewekeza nyumba zao kama ndio collateral, kama ni collateral ni nini inaitwa ile kama collateral, kama kitu ambacho kinashikiza ule mkopo, dhamana, kama dhamana, na wana amani kabisa na wana roho iliyotulia ndani yao. Unakuta mtu anapitia changamoto ya kiuchumi, kodi hana, lakini ndani yake roho yake imetulia. Ni nani anayetuliza roho? Biblia inaeleza kwamba ni Mungu mwenyewe ndio anayeweza kuituliza roho, kumuumbia mtu moyo safi, kuifanya upya roho iliyotulia ndani, kuifanya upya roho iliyotulia ndani ya mtu, ndani ya mtu. Kwa ndani ya mtu kuna mambo mengi sana shetani anaweza akayafanya, halafu kakosa utulivu kabisa kabisa. Kuna mwingine unaweza kukuta mume wake anatumika na shetani kuondoa utulivu wa moyo ndani. Wengine unakuta wake zao wanatumika kuondoa utulivu wa moyo ndani. Nitakueleza tu athari zake, kwa sababu Biblia inaposema ndipo inapotoka chemchem za uzima, pia Biblia inaeleza kwamba moyo ndio mahali ambapo ibada zinafanyika. Moyo wa mwanadamu unaweza ukabeba ibada. Na ndio maana maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo mwanadamu ili aweze kuwa katika ibada lazima apate maandalio ya moyo. Moyo una sehemu kubwa ya kutengeneza ibada. Kwa hiyo kama moyo ukikosa utulivu, huyo mtu hawezi kuwa na ibada. Na ndio maana Daudi alimwambia Mungu kwamba ninaomba, najua nimekutenda dhambi, lakini ninaomba uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nini maana yake? Daudi alikuwa ni mtu wa ibada.
ili ibada isije ikaharibika ndani. Ufanye upya roho iliyotulia ndani. Haijalishi napitia madeni, haijalishi napitia magonjwa, haijalishi napitia changamoto za ndoa, haijalishi uchumi wangu umesheka, lakini ninaomba Roho Bwana uifanye upya roho yangu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani. Ni maombi ya wakati ulioamriwa ya kwamba kuna mtu mmoja anatakiwa wakati huu ahudumiwe na roho iliyotulia ndani. Una misukosuko, changamoto, unaona kama hakuna mambo yanaweza katokea, unaona kama mambo hayawezekani, unaona kama vile wewe ni wa kuaibika, unaona kama aibu iko mbele yako, unaona kama sio muda mrefu tena kufedheheka kwa mapito unayoyapitia, unachanganyikiwa, unaona kama vile hutaweza kuwalisha watoto wako, hutaweza kuwalipia ada vizuri watoto wako. Yani mambo ni mengi, lakini kwa namna iwayo yoyote, mafuta haya ya wakati ulioamriwa yamelenga kumponya mtu leo. Bwana anaenda kukuumbia moyo safi, anaenda kuifanya roho iliyotulia ndani yako. Ni wakati ulioamriwa, ni mafuta yanayomhudumia mtu, na mafuta hayo yanamiminwa kumfanya mtu apate moyo uliotulia ndani, ili kwanza awe na amani, lakini pili aweze kuwa mtu wa ibada, lakini tatu aweze kuifurahia nchi ya walio hai. Kuna mambo mengi sana unapokuwa na amani. Mtu mmoja anakuambia mimi na amani, na amani kabisa, ninayo amani. Nini maana yake? Kuna wengine unakuta mtu amepata msiba, halafu ule msiba mpaka na yeye unamuua. Yaani ndani huko hana amani tena, moyo hauna utulivu. Lakini kuna wengine Mungu anawasaidia, Mungu anawaombia moyo uliotulia ndani. Ajapokuwa anapitia changamoto, lakini Mungu anamuumbia moyo uliotulia ndani. Haijalishi anapitia kwenye msiba, lakini Mungu anamuumbia moyo uliotulia ndani. Anaweza akawa anapitia kwenye uhitaji mkubwa, lakini Mungu akikuumbia moyo uliotulia ndani yako, wewe ni mshindi sana. Namba moja, unamshinda shetani. Shetani raha yake ni kukuona unalia. Shetani raha yake ni kukuona unateseka, lakini usiruhusu machozi yako yaonekane na shetani. Kwa nini? Kwa sababu utamwomba Bwana wakati ulioamriwa, na Bwana atenda kukuumbia moyo uliotulia ndani. Nataka niende nikaombe kwa mtu mmoja ambaye ndani yake hana amani, ndani yake kuna vitu akiviwaza vinamkosesha furaha, lakini nakwambia moyo uliotulia ndani. Tumeshaona watu maskini wasio na hela, lakini wana furaha kwa sababu mioyo yao ina utulivu ndani. Tumeona watu walio matajiri lakini hawana moyo ulioumbika ndani ambao una utulivu, tunakuta hali yao ni mbaya sana. Bwana siku ya leo katika wakati ulioamriwa nitaenda kuomba, naye ataenda kukufanyia ndani yako moyo uliotulia. Atakufanya upya, lakini atakuumbia moyo uliotulia ndani, kutoka kuna utulivu sio wa kawaida. Na nataka mara baada ya mimi kusema amina kwenye maombi haya wakati ulioamriwa, mtu mmoja ashuhudie ni kwa namna gani Bwana amemhudumia kwa kumpa moyo uliotulia ndani. Kuna mtu anaenda kuponywa moyo wake wakati huu. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sante kwa maana we Mungu unaufanya upya moyo uliotulia ndani ya mtu. Unaumuumbia mtoto wako huyu moyo safi na kuufanya upya roho iliyotulia ndani, kinyume na misukosuko, kinyume na mateso, kinyume na magonjwa, kinyume na madeni yanayosababisha roho ya mtu isiwe na utulivu ndani. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba ukautulize moyo wa mtoto wako huyu, apate kuwa na kibali na moyo wake upate utulivu, utulivu wa ndani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Astamani kuyaangalia mapito anayoyapitia, bali moyo uliotulia uyafute yote yote yanayomsibu wakati huu na usiku wa leo. Baba, ninakushukuru kwa maana unamwombea mtoto wako huyu moyo uliotulia, yale mafuta yanamiminika ndani yake. Wacha mafuta yamiminika Ndani yako kwa jina la Yesu. Mafuta ya kuuponya moyo wako wewe ulioumizwa katika mahusiano, mafuta ya kuuponya moyo wako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, upate moyo ulioumbika tena ndani. Bwana akaumbe moyo mpya, akafanye roho iliyotulia ndani yako, katembee kwenye ushindi katika jina la Yesu na katika damu ya mwana-kondoo. Ninamkemea Lucifer na malaika zake wanaoleta mateso kwenye moyo wako, hata kukunyima moyo uliotulia ndani na kuiba furaha yako. Leo natangaza mwisho, mwisho wa mateso hayo kwa jina la Yesu. Wakati ulioamriwa uwe ni wa kwako, wewe upokee uponyaji. Wakati ulioamriwa ni wa kwako leo, unapokea uponyaji, unaumbiwa moyo safi, unafanywa upya roho iliyotulia ndani yako, na utembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya wakati ulioamriwa, utamwambia Mungu kupitia sadaka hii uniumbie moyo safi na uifanye upya roho yangu na unifanye niwe na utulivu wa ndani. Uifanye upya roho yangu itulie ndani, ndani yangu kukawe na amani. Basi utaiachilia hiyo sadaka yako, na hiyo sadaka yako itaenda kunena yaliyo mema katika kiti cha enzi, na Bwana atakuumbia moyo safi, atakutegemeza na roho iliyotulia ndani yako. Utaiachilia sadaka hiyo kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ndio namba yetu ya sadaka. Lakini pia unaweza ukaachilia sadaka yako kwenye namba za mawasiliano ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.